Nitumie nafasi hii, juhudi ambazo zimefanywa na serikali, lakini juhudi ambazo zimefanywa na wananchi katika maeneo ambako shule zimejengwa pamoja na viongozi. Mzazi ambaye hatapeleka mtoto wake shule tutamshughulikia. Tuelezane wazi kabisa. Huku watu wana tabia ya kuozana mapema, kuozeshana mapema huku. Subiri amalize shule ndio muoze. Kwa hiyo natoa angalizo kwa mkoa wetu wa Mara. Juhudi zilizofanyika za serikali hatutokubali zipotee bure. Wanafunzi wote wapelekwe shule na tutafuatilia nyumba kwa nyumba.
Kuungana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba kweli kwa jitihada inayofanyika na serikali kuu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, itakuwa ni aibu kwa mzazi ambaye mtoto atakuwa amefaulu kwenda shule alafu anakaa naye nyumbani na kukatisha ndoto zake. Kwa kweli sisi wajumbe wa halmashauri ya serikali ya kijiji kwa pamoja na kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais hatutokubali kumfumbia macho mwananchi kama huyo. Tunashukuru sana Mheshimiwa na Mungu ampe siku nyingi ili aendelee kuihudumia taifa hili, na na imani tutafika nchi ya ahadi.
Maelekezo kwa wakuu wa shule na walimu wakuu ni kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wanapokelewa bila vikwazo vyovyote. Wale ambao wataanzisha michango isiyo na vibali vya wakuu wa wilaya na wakurugenzi watachukuliwa hatua. Hatuhitaji michango ambayo haina vibali. Lazima wahakikishe kwamba vile vibali vimetoka kwenye ngazi ya wazazi kaenda kwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa halmashauri. Lakini la pili katika hilo, katika kuimarisha taaluma, tumetoa maelekezo kwa mkoa wa Mara kuanzia tarehe 9 Januari, wanafunzi wote ambao wataanza kidato cha kwanza wataanza na English orientation kwa kipindi cha wiki 8, na tutawatesti wanafunzi wale. Hakuna kusoma masomo ya kawaida, watafanya English orientation. Baada ya wiki 8 tutawatesti wanafunzi na tutajua viwango vyao vya uelewa wa Kiingereza. Na la tatu katika hilo, tumepiga marufuku lugha ya Kiswahili kutumika kwenye shule zetu zote za sekondari. Tunahitaji tuhakikishe kuwa wanafunzi wanamudu lugha ya Kiingereza kama ambavyo sera ya elimu na sheria ya elimu inavyoelekeza. Tumebaini kuwa lugha ile inasababisha wanafunzi wengi wanafeli kwa sababu hawamudu namna ya kuweza kujieleza.